Mungu alipeleka wahai katika dunia, aliiambia dunia, ikhdimi man khadamani wa at'ibi man khadamaka, man khadamaka. Mungu anaiambia dunia, ikhdimi man khadamani, mtumikie yule anayenitumikia mimi. Ukimtumikia Mungu, dunia na kutumikia wewe, sio wewe kuitumikia dunia. Na leo tumeifanya imekuwa ni kinyume, tunaitumikia dunia, sio dunia inatutumikia sisi. Maneno haya ya Bwana Mtume, mtumikie Mungu, dunia itakutumikia. Na Mungu anaiamrisha dunia, mtumikie anayenitumikia mimi. Kisha akaiambia dunia, mpe tabu anayekutumikia wewe. Allahu Akbar. Yaani dunia ikupe tabu wewe ambaye unaitumikia dunia. Na sote tunaona tunapohangaika na dunia hakuna utulivu hata siku moja, kwa sababu tunaitumikia dunia. Ukiitumikia dunia, imeshaambiwa na Mungu ikutaabishe, ikupe tabu. Ndio maana hata unapozipata pesa bado hauna raha ndani yake, bado hauna utulivu ndani yake. Kila ukipata ndivyo unavyotamani kudhulumu zaidi. Kila unavyopata ndio unatamani kuiba zaidi. Kila unavyopata, hata wakati mwingine labda umepewa maradhi, huwezi kula vyakula vingi vya kisukari, vinono vinono, huwezi kula nyama, huwezi nini, lakini bado unayakusanya ili tu yaandikwe tu katika madaftari kuwa unamiliki matrilioni ya pesa. Huenda ni mgonjwa, bado hata unasukumwa maradhi kisukari, maradhi ya moyo, yote yanakuandama, lakini na bado zimejaa benki pesa zako na vitego uchumi vingine ulivyokuwa navyo, lakini bado hujatulia, bado unaweza kumuibia yule ambaye anauza nyanya mafungu sokoni. Hivyo ndivyo dunia ilivyo. Mungu alishaiambia, mpe tabu ambaye anakutumikia, ambaye anakuhangaikia wewe. Na ndio unaona dunia ambaye imekosa utulivu, imekosa amani, imekosa maisha yaliyokuwa mazuri, imekosa urafiki na undugu. Ni kwa sababu binadamu na Waislamu tunaitumikia sana dunia, inatutaabisha. Hatuna raha, hatuna amani. Kile unavyopata ndivyo unavyopata matatizo zaidi, utulivu hamna. Hayo ni maneno matukufu ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama.